Ndio maana hivyo vitu, anakuja mtu ananunua Vodacom leo, ama anakuja mtu, nadhani ilikuwa 2022, ananunua Swissport out of the blue tu, uelewi hata kwa nini ameona nini Swissport, umeona? And then out of the blue hiyo Swissport inatoka 990 inaenda hadi 2400, umeona? So those are the things ambazo we just need to do. Sometimes it's not about PE ratio ama price to book. It's just about wewe kwenda Google, andika TBL, nenda news, soma those little little details, wamefungua kiwanda wapi, kuna kodi ipi inawatesa, kuna kodi ipi imeondolewa upande wa TBL, nini, these all zina affect bottom line ya kile sasa ambacho nakitaka wewe kikunufaishe. Ni hayo tu about Vodacom. Sorry it has been very long. Nadhani Kaka Luta naye maybe could chip in on the experience aliyoipata na investor yule ambao could share to our fellow investors wa in our community.